Ngai ũrĩa wa kũrĩa kwaraganu nowe Ngai wa irĩma-inĩ na wa kũndũ guothe.
Kũrĩa kwaraganu wakinya irĩma-inĩ mambatanio nawe.
Onawe
Ugaga igũrũ nĩrĩagũkirĩire. Jehova araiga rĩu gĩtige kũmaka, nĩamu kĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ. Kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra. Onawe ũtũraga hau karia-inĩ wetereire mũraika oke ũnyue maĩ. Thikĩrĩria ũigue uge wa Jehova, nĩguoya kĩbarĩ gĩaku na wĩtware. Onawe ugaga igũrũ nĩrĩagũkirĩire. Jehova araiga rĩu gĩtige kũmaka, nĩamu kĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ. Kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra.
Asante sana, praise team.
And the other archbishops and my fellow bishops and the House of Clergy, our supreme board members, and everyone present in our midst, habari zenu. Bwana asifiwe. Leo tumekusanyika hapa ni kwa sababu ya mafuta matakatifu, lakini wengi labda hatujawahi kuelewa kuhusu maana and the importance ya hii mafuta matakatifu. Ningetaka tuone Biblia katika kitabu cha Exodus chapter 30 verse 22 to 29, maana tunatayarisha mafuta kupitia vile Musa alivyoambiwa na Mungu, akanenewa, akaambiwa. Nitasoma kwa Kiingereza. Then the Lord said to Moses, "Take the following fine spices, 500 shekels of liquid myrrh, half as much, that is 250 shekels of fragrant cinnamon, 250 shekels of fragrant calamus, 500 shekels of cassia, all according to the sanctuary's shekel, and hin of olive oil. Make this into sacred anointing oil, a fragrant bread. The work of the perfumer, it will be the sacred anointing oil. Then use it to anoint the tent of meeting, the ark of the covenant, the table and its articles, the lampstand and its accessories, the altar of incense, the altar of burnt offerings and its utensils, and the basin with its stand. You shall consecrate them so they will be most holy, and whoever touches them will be holy. Anoint Aaron and his sons and consecrate them so they may serve me as priests. Say to the Israelites, this is to be my sacred anointing oil for the generations to come. Do not pour it on anyone else's body, and do not make any other oil using the same formula. It is sacred, and you are to consider it sacred. Whoever makes perfume like it and puts it on anyone other than a priest must be cut off from their people. Wakati tulikuwa tunatayarisha mafuta pale ndani, mliona vile ama vile tulivyoyaombea, na labda kwako unajiuliza haya mafuta ni ya maana gani? Kunaye pasta mmoja anajulikana sana kwa katika village moja, Na alikuwa anaombea watu sana na kuwapaka mafuta, wanapona, miujiza inatendeka. Naye mzee mmoja akafikiria, naweza nunua mafuta nipelekee huyu pasta aombee hii mafuta yangu, kwa maana alikuwa anapitia shida mingi. Akaenda akanunua mafuta kwa duka, akapelekea pasta, akamwambia pasta, naomba niombee hii mafuta, maana biashara zangu zimeanguka, hata familia yangu iko na mashida mengi. Pasta akamwangalia yule mzee akamwambia, uko tayari kweli kusaidiwa na Mungu katika hii shida yako? Naye huyo mzee akanyamaza. Pasta akaendelea akamwambia, vile naona umekuja na mafuta, lakini haujajileta wewe mwenyewe na roho yako. Kwa sababu gani? Ile biashara yako ambayo inaanguka ni kwa sababu haujakuwa mwaminifu katika ile hali ya kudeal na watu wako na customers, haujakuwa mwaminifu. Je, Mungu atakusaidia aje kama hujakuwa mwaminifu? Ya pili, katika familia yako wewe, you have that unforgiving spirit, haukuangi haraka kusamehe, na kwa hivyo wewe ninaona umekuja na mafuta lakini bado haujajileta usaidiwe na Mungu. Yule mzee akanyamaza tena na akaenda kwa pastor akamwambia, sasa pastor, allow me to kneel down here, hata usiombee mafuta, niombee mimi ni mkuje ama nikaribie Mungu. Naye huyo pastor akaombewa na pia na mafuta yake. Ni nini nataka kusema? Haya mafuta inaweza kuwa tu mafuta ya kawaida kwako kama haujajitayarisha rohoni mwako, kama haujakuwa prepared to walk with God. Mambo matatu ambayo nitanena nimalizie. Haya mafuta ni ya maana gani? Maana ya kwanza ni separation, kuseparate. Wakati tulikuwa tunanunua ile mafuta kwa maduka na mahali, hizo vitu zote tumeambiwa tununue, tunazitoa pale, tunaziseparate, zinakuwa separated, zinakuwa consecrated, ni za kazi ya Bwana only. Na diposa hata wewe mwenyewe inafaa ifike wakati you separate yourself for the service of God. Na diposa hii mafuta, wakati tunabariki mchungaji, inaweza kuwa yeye alikuwa mwananchi wa kawaida, akimwagiwa hii mafuta, akipakwa hii mafuta, anaacha kuwa mtu wa kawaida, anakuwa mchungaji, anakuwa separated from the others. Na diposa hata even vessels, ukinunua kiti ulete kwa kanisa, inapakwa ile mafuta, inaseparatiwa ile kiti na zile viti zingine, hiyo inakuwa consecrated kwa Mungu. Na ya pili inaleta transformation. Haya mafuta italeta transformation ama mabadiliko namna gani? Nikikumbuka David, kijana mdogo, Mungu alimuona kwa ubali na akamtumania, akamwambia Samuel achukue mafuta aende akamumwagilie David. Na wakati David alimwagiliwa mafuta, yeye mwenyewe akabadilika. Hata kama alirudi kwa msitu na kuendelea kulisha wanyama, I mean mbuzi za babake, bado alibadilika. Na ile kubadilika kwake, kwa sababu anawenda na mafuta, hata akipatana na lion anapambana nayo, akipatana na Goliath anapambana nayo, maana sasa yeye mwenyewe amebadilishwa na ile mafuta. Na tunamuona David hata wakati anafukuzwa na Saul mwenyewe ambaye ni king, wanafika mahali kwa msitu na kuna nafasi ya kumuua king. David anasema, kwa sababu pia ile mafuta imebadilisha roho yake, niko na nafasi ya kuua huyu, lakini sitamuua. Mimi nitakata tu just a piece of his cloth, kwa sababu hata ku point siwezi point mtu ambaye amemwagiliwa mafuta ya Bwana. Kwa hivyo wakati tunamwagiliwa ile mafuta, tunapakwa ile mafuta, inatutransform ndani yetu kama tumeamini Mungu, na inatupea favor na hata maongelezi yetu kazini mwetu. Wakati tuko na ile mafuta, tuko na upako wa kipekee. Ya tatu, inaleta presence and power of God. Katika kitabu cha James chapter 5 verse 14 to 15, Biblia inasema ni nani mgonjwa?
Nani mgonjwa kati yenu? Huyo aende aite wazee wa kanisa na wachungaji wamuombee na wampake mafuta, maana wakimpaka mafuta yule mgonjwa na kwa imani atapona. Kwa hivyo hii mafuta inaleta uponyaji, inaleta nguvu ya kipekee ya uponyaji. Pia wakati tunasoma Mark chapter 6 verse 12 to 13, hawa watu waliweza kufukuza madaimono wote kwa kutumia maombi na mafuta. Tuseme nini wenzetu? Kama tumekuja kwa sababu ya mafuta na tunataka kupakwa ile mafuta, lazima sisi wenyewe tujiandae na tuseme ya kwamba sio mafuta tu, lakini roho yangu pia itakazwe, ndiposa hii mafuta iweze kufanya kazi katika maisha yangu. Kwa hivyo jilete wewe mwenyewe kwanza, na hiyo ikibadilisha, itabadilisha hata tabia zako, vile unaongea, vile unafanya kazi, inakuletea mabadiliko na inakupatia power to deal with the forces of darkness. Haya mafuta iko na nguvu, lakini tukiamini, lakini sisi wenyewe tukijitolea kwa Mungu. Je, umekujia mafuta ama pia wewe umejileta kwa Mungu? Utakazwe na mafuta na Yesu mwenyewe akutakaze upate kuwa na nguvu ambayo haya mafuta yanaweza kutuletea. Na tuombe. Mwenyezi Mungu, twasema ni asante kwa maana umenena nasi vile ulinena na Musa ukamwambia vile atachanganya mafuta. Sisi kama kanisa letu la AIPCA tumefuata ile ratiba ulipeana na tumekusanya ile mafuta, tumeyapika vile ulivyosema. Lakini wakati tuko na ile mafuta ulituambia ni ya mambo mawili, ibariki watu na ibariki vyombo vya kazi yako. Lakini wakati mwingi ni yule tunakuja sana sana bila kuelewa nguvu na uwezo wa hii mafuta na vile tunafaa kujiandaa rohoni mwetu, tujitakaze tunapotakazwa na haya mafuta. Tusaidie, kwa maana sometimes we go through challenges in life kwa sababu tunaona to the object, ile mafuta vile itatufanyia miracles, lakini tunasahau our part of dedicating ourselves to God, making a reflection of the things that we do, ndiposa tuweze kutumiwa na wewe. Tubariki tunapoendelea na ibada na utusaidie kufanya that reflection na kujileta kwako. Tubarikiwe nawe, na ni katika jina la Yesu.
Ningĩ no ũkwenda ngũgwatĩrie. Kairĩtu karĩa ũkanagia.
Itwathĩkana tũrathiĩ itwaga kũgĩa na Ngai. Gwatiai.
Nĩ wega kũrĩ Ngai.
Kwa clear sana. Hmm?
Hiyo stima izimwe.
Kuja ushike hii. Uende saidi ile ushike moto eh.
Nĩ wega. Sasa askofu mkuu anaingia kwenye madhabahu. Ni yeye atatuashia moto wa kwanza wa mwaka huu wa 2026/27, na tunajua ya kwamba tutapata mwangaza wa kutuongoza mwaka huu wote, Mungu akiwa pamoja nasi.
Mwathani wakwa thĩ no ta werũ-inĩ.
Unanyota nĩ mũingĩ ma.
Nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma. Nĩ ũndũ wa wĩra waku ndaririkana ng'endo cia thĩ ĩno, ndungata cia ngui itũũraga na maithori.
Nĩngenaga mũno nĩ
Sasa kila mtu atazima mshumaa wake na usifurushe, ushike na kidole upoeshe. Can we do
Wagatano ningĩ wagatandatũ na wa mũgwanja Jehova akĩonania, na wa mũgwanja Jehova akĩonania. Basi mara hayo saba ndio Presiding Archbishop amezunguka huu moto na akautakasa. Chochote kitakapotakaswa na moto wa Mungu, na sisi zote tumejulishwa tufanye mema, tutende mema, tujiepushe na moto wa Jehanamu. Ndio hiyo Presiding Archbishop, mafuta matakatifu yanayotufundisha upole, mambo, sauti nyororo ya kupendeza, roho safi nyororo za kupendeza, maneno matamu nyororo ya kupendeza yanayomtoa nyoka pangoni, ndo Ukristo kamili. Kwa hivyo angalia, utazame sauti yako, maneno yako yawe ya kupendeza na kufurahisha watu. Sasa ndo His Eminence the Presiding Archbishop anawakisha the Easter candle, ule mshumaa unatukumbusha kwamba Jesus Christ is the morning star, niwe njata ya kĩwariĩ, na ithuothe nĩ tũgathera ta njata ya kĩwariĩ. Twana tutu, twana tutu, mwendete Mũkũri, inyuĩ imake magathera ta njata ota ya kĩwariĩ, noguo magathakara mana.
Na toto inyuĩ mwĩ manage manage ma
Nyota
Haya, kila mtu asimame katika kanisa.
Microphone kwa madhabahu.
Kunasemekana hakuna microphone kwa madhabahu. Tafadhali, can you share one kwa madhabahu? Moto unaendelea kuwaka, tunaona vimuli vyake vikiendelea juu mbinguni, vimuli vya moto unaochoma dhambi, vimuli vya moto unayotakasa. Ile dhahabu safi kabisa ni ile iliyotakaswa na moto, na tunaambua kwamba kazi za kila mmoja wetu zitapitia katika mtihani wa moto. Kazi nyumba yako ikiwa imejengwa kwa majani na matawi na migomba na yale matawi ya pwani ya ile minazi, basi itachomeka na moto kubwa kama huu. Kama tungetaka kuepuka kutupwa motoni wa Jehanamu, basi tutubu dhambi zetu na tutakaswe na damu ya Yesu Kristo.
Kuna haya mabasi ambayo tuna gari hizi tunaambiwa tuondoe kwa sababu ya wale ambao walikuwa wanatusaidia hapa kuweka.
Nyumetwo thutha nĩ nduma nene ihana mahiga. Nĩndakũhoya ũreke mũraika ĩkinya kũu ngore makomete ngoro-inĩ yakwa njage ihoru.
Moto unaendelea kuwaka. Tunashukuru Mungu kwa sababu moto wetu umewaka wa mwaka huu, na kama vile tumeambiwa na askofu mkuu ambaye ndiye chairman wa Episcopal Conference, kama vile amesema kazi ya moto, moto wa Yesu umewaka, unachoma dhambi zote, nao watu wa Mungu wanafunguliwa na wanakuwa huru. Bwana Yesu asifiwe. Moto unapoendelea kuwaka, uendelee kuambia Mungu au kuomba Mungu ya kwamba katika roho zetu tunataka moto mtakatifu wake ndani zetu, ili uchome dhambi zetu, nasi tuweze kupata kibali cha kuona ufalme au kuona kiti cha enzi kama vile Isaia aliona. Biblia inasema alifunguliwa wakati mfalme alipokufa, Isaia alifunguliwa macho na akaweza kuona kiti cha enzi, akaweza kuona dhambi zake. Na alipozitubu Mungu akamtuma.
Sasa walio kule ndani hawawezi kuona nje isipokuwa through the images.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuendelee na kumshukuru Mungu na kusema ni asanti Kwa sababu moto umewaka.
Na sababu moto umewaka, Askofu Mkuu His Eminence the Presiding Archbishop Samson Muthuri Mtwaruchio ndiye huyo anabariki moto mtakatifu kwa maji matakatifu yaliyotakaswa siku hii ya leo, ndio iwe safi kabisa, na anayabariki moto mtakatifu katika jina la Mungu Baba, akazunguka mara ya kwanza, Mungu Mwana mara ya pili, Mungu Roho Mtakatifu mara ya tatu. DJ, tunataka ruthingo rwarĩ runene rwa Jeriko rukimomoka. Rukimomoka, rukimomoka, hinya wa Jehova munene wa ita. Sasa wakati huu His Eminence ndio anaanza kutayarishiwa moto mtakatifu ili aweze kubariki moto huu kwa manukato yaliyopelekwa hata na the wise men, kwa sababu vitendo vyetu vikiwa na rukia safi ndizo tunaweza kupeleka roho za Mungu, kama wale mamajusi walipoenda kumwona Yesu na wakapeleka manukato ya ajabu yanayonukia, na maombi yetu yaelekee mbinguni, na ameanza kuzunguka. Wale watu ambao wameweka tochi ya simu, tafadhali, hatutaki kuchukua simu yako, kwa hivyo pima. Tukiona mwangaza wa simu, tutachukua hiyo simu. Naona moja pale.
Fanye kidogo practice ya vile tutafanya.
Amen.
Bishop Kiboi, popote ulipo unaitwa hapa mbele. Bishop Kiboi kutoka Nyandarua. Hebu jaribu kidogo, moto umewaka leo, tuone kama tutafanya practice.
Moto umewaka leo, moto ni kazi ya Yesu. Moto umewaka leo, tuimbe haleluya, moto umewaka, moto umewaka leo. Moto. Tuimbe haleluya, moto umewaka.
Haya, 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 haya. Bwana wetu asifiwe. Bwana asifiwe. Amina. Sasa tunajitayarisha kuingia katika ibada ya moto mtakatifu, na procession ya Archbishop imeanza kukuja. Presiding Archbishop, watu wajitayarishe. Baada ya dakika chache tunaenda katika hiyo ibada, lakini wakati huu tuendelee na uimbaji, lakini wale wanaonekana kujipanga kutoka hapa mbele wajipange sawa sawa, tuendelee. Hallelujah.
Shikana mikono.
Katika, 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 katika. Haya, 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 haya. Kila mtu asimame. Ihiga rĩa tene ma igariwe kuma maĩ na thakame, kuma mbaru-inĩ ciaku inine wĩya wothe ingĩna hinya guo mawĩra makwa mothe matingĩhingia watho kĩo gĩakwa kĩnene kĩraona maithori ingĩ inawĩya
Ndirĩ na irakinyire
kwĩhoka mũtharaba
Witũ arogocwo na Mũriũ.
We, OS, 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 OS. Ehe, niko mbali.
Agwa harĩa ũguo harĩa gate-inĩ.